Tangazo la burudani, mtazamaji wa Thamarat TV, ndio kipindi ambacho nakitazama kwa sasa. Karibu sana tuweze kuungana. Ni kipindi ambacho kinakupatia fursa ya kuweza kufahamu mambo ambayo wasanii au waimbaji kaswida wanayafanya nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa ni wewe kuweza kusubscribe channel yetu, lakini like na kucomment kile ambacho tutakuwa tunakitupia ndani ya channel yetu. Mimi naitwa Mustafa Ismail, nyuma kamera mwito Omar mwana wa Salum. Karibu sana, na leo hii tumetembelewa na mwanadada miongoni mwa machipukizi, miongoni mwa wanadada ambao wanakuja vizuri sana katika tasnia ya kaswida. Tuweza kufahamu mengi kutoka kwake. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako bwana?
Hali yangu nzuri, sijui wewe.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Halima Abdallah.
Halima Abdallah ni sura mpya ambayo tunaiona katika tasnia hii ya kaswida, lakini kwa mara ya kwanza kamera ya Thamarat TV ilikushuhudia katika tamasha la uzinduzi wa albamu ya Khadija Sepetu kule mkoani Tanga.
Ndiyo.
Una uhusiano wote na Tanga?
Ya, ni mzaliwa wa Tanga na ni mwenyeji wa Tanga na ninaishi Tanga. Ya.
Kilichokuleta Dar es Salaam nini?
Kilichonileta Dar es Salaam ni kwa ajili ya kurekodi kile nilichokitaka kukitoa katika jamii.
Nani ameweza kuleta Dar es Salaam? Kwa sababu hauwezi tu kutoka Tanga moja kwa moja tumekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kurekodi wakati hauna mwenyeji, hamna mtu ambaye labda akakuleta.
Aliyenileta Dar es Salaam ni bosi wangu mimi hapa ambaye yupo katika, yani ni bosi wa ile Tamtam Record ile. Ile Tamtam nzima ile.
Unamzungumzia Nasdi.
Na namzungumzia huyo Nasdi. Ndio.
Kwa nini wewe sio mtu mwingine?
Kwa sababu ameshaona kuwa nina nia na kashaona kuna kitu ambacho nahitaji kutoka katika jamii na ndio maana akanileta mimi.
Hicho kitu ambacho unataka kukitoa katika jamii tukiache kwanza.
Ndio.
Ye Nasdi mlikutana wapi, mlikutana vipi mpaka akaona kabisa huyu ana kipaji?
Kwanza kabisa kwa mara ya kwanza hatujakutana hivi face to face, isipokuwa yani mimi hapa nina ndugu yangu, yule ndugu yangu ndo alikuwa anajuana na Nasdi. Umeona? Sasa Nasdi akamzungumzia yule ndugu yangu kwamba mimi hapa si kazi hiyo ile, yani yule ndugu yangu yani ni mtu mpiga, yani ni mtu fanani, anapiga naye, yani anahusika na mambo mingi mingi. Akamwambia hivi, ukiachana na hizo fani ambazo unazo wewe hapa, mimi hapa nainua vipaji vya wale wadada wale ambao ni wasomaji wazuri wa kasida. Sasa akamwambia kwamba kama ukimpata niletee, yani nina shida nao sana watu kama hao. Sasa kakangu si ananifahamu mimi vizuri na watu pia wananijua, kwa hiyo ndo akanichukua, kabla hajanichukua akamweleza Nasdi, akamwambia bwana, nina mtu wangu yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nasdi akakubaliana naye vizuri. Nasdi akaja nyumbani. Alipokuja nyumbani akaongea na wazazi wangu. Alipoongea na wazazi wangu akataka nisikilize mimi mwenyewe kwa sababu hawezi tu kuambiwa na mtu kwamba kuna mtu yuko hivi na hivi, hawezi kusikiliza maneno, lazima ashuhudie yeye mwenyewe kwanza. Akaniita tukaongea vizuri, akaniambia hivi, ehe, action hapo. Soma kasida yoyote ili nisikilize. Nikamsomea, akaniambia yes, uko vizuri.
Hapo kabla hujaendelea kwanza, hicho ambacho ulimuimbia au hiyo action ambayo alifanya Nasdi au ulifanya kwa Nasdi ni ipi? Ulichokiimba wewe ni kipi?
Niliimba kasida moja ambayo ya watu wa Zanzibar.
Ili kuiweka story iwe nzuri, hebu tuimbie na sisi kidogo tuweze kufahamu kweli huyu alimwimbia Nasdi ni hiki na Nasdi akawa convinced na kile ambacho alikiimba.
Wazazi twawasifia kwa watoto kuwalea hadi leo kufikia kuweza kufunga ndoa. Wazazi twawasifia kwa watoto kuwalea hadi leo kufikia kuweza kufunga ndoa.
Baada ya kumwimbia sasa, tuseme ndio umemwimbia Nasdi hapo, nini kilichofuata?
Baada ya hapo kilichofuata akanipatia mtihani mwingine. Akaniambia hivi, niimbe nyingine ambayo yani labda ya Kiarabu kidogo anisikilize.
Hata baadaye.
Kilichofuata baadaye ndo akawaita wazazi wangu kwa mara nyingine tena.
Wakati huo huo lakini tupo, alipowaita akaambia, bwana, mimi namhitaji mtoto wenu lakini kwa makubaliano maalum. Ndio akaongea na wazazi wangu, haya wakapatana vizuri, akaondoka. Alivyoondoka akaja tena kwa mara ya pili, kwa sababu aliongea na wazazi wangu kwamba kuna lazima watu wafunge mkataba. Ndio akaileta hiyo karatasi ya mkataba, nikasaini mimi na wazazi wangu, nikamkabidhi, ndio nikaanza sasa hizi shughuli za kwenda mara safari ya wapi, mara safari ya wapi, ndio mpaka dakika hii.
Kazi yako ya kwanza kabisa kufanya au performance yako ya kwanza ulifanyia wapi?
Nilifanyia sehemu moja kule kule Tanga, lakini Pangani, sehemu moja inaitwa Ushongo. Ilikuwa ni shughuli ya harusi.
Kwa hiyo ile ya Tanga pale kwa Khadija Sepetu ilikuwa ni kazi yako ya ngapi? Na
Ile ilikuwa ni kazi kama ya nne. Ya nne, kazi ya nne ilikuwa.
turudi huku katika kipaji chako, kuna kitu ambacho labda ulikiona katika upande wa tasnia ya kaswida ukatamani kuja kukiongeza, kukigeuza au kukiingiza katika mtindo mwingine?
Hebu rudia kidogo.
Kuna chochote ambacho ulikiona katika tasnia ya kaswida labda ukaona kama ni mapungufu au ukaona kuna kitu ambacho nahitaji mimi kuweza kukileta katika tasnia?
Kitu kipo. Kitu nilichokiona ni kile yani kitu ambacho nimeona kwamba yani zile kasda zinavyotoka zile. Watu wanabezi sana kwenye kasda labda za yani kama vile mtu akitoa kasda yake huwaga afanye video inakuwa kidogo, yani ile ya dhahiri kabisa kwamba labda watu wanazungumzia ile kasda inayozungumzia labda yatima, yani manyanyaso ya yatima, lakini hajaonyesha kile kiigizo kile, hajakionyesha kwamba huyo yatima huyo anateswaje, anafanywaje. Sasa ndio maana nikasema na mimi nitajiunga, na nikishajiunga baada ya hapo, yani nitakachokiongeza ni hicho, yani ile igizo katika ile kasda ile iwe kubwa zaidi, ili mtu yani ukitoa katika jamii mtu anaelewa dhahiri kabisa.
Nini ambacho unatamani kukifanya katika uimbaji? Yaani unatamani kufanya nini kikubwa katika uimbaji?
Ninachokitamani kukifanya katika hii tasnia ya kasda, yani ninataka yani hii tasnia hii si yani iko tu ya kawaida, hadi watu wanaiona tu ya kawaida. Nataka kukifanya yani izidi kuwa kubwa, yani niifanye ili izidi kuwa kubwa, ni watu waitambue takriban yani dunia nzima.
Katika kulihakikisha hilo, kuna hatua zozote ambazo utazifanya labda kurekodi kaswida na hatua nyingine katika kuhakikisha malengo yako yanafikia?
Ndio hatua ya kwanza, kwa sababu si ndio chipukizi mie. Hatua ya kwanza niliyoifanya ni huko kurekodi kasda, ingawa bado sijaichukulia video na nini, ila ndio hiyo hatua ya kwanza. Malengo yangu ni yani ni kuwa msanii mkubwa, yani ni kujulikana katika dunia nzima, sio nchi tu, yani dunia nzima wanijue.
Lingine,
Nyingine yani lengo langu yani vile wale watu wale katika hii jamii au nchi nzima yale wanayofanya, labda kwa mfano nimetoa labda kasda kuhusu maskini, umeona wengine wanadharau labda watu wa maskini. Sasa lengo langu mimi hapa ni kuwafanya wale watu wale waachane na hizo imani potofu.
wengi huwa wanafanya kaswida wakiwa na malengo tofauti, dhamira, lakini pia wakiwa wana imani tofauti tofauti. Wengine wakiwa wanafanya labda ni kama fani tu wanapenda, lakini kuna wengine wanafanya kama biashara, kama ndio njia yao kuweza kuingizia kipato. Vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi hapa nimeiweka katika sehemu yangu ya maisha, yani kama ni sehemu ya biashara ambayo kunipatia mimi hapa kipato, kwa sababu katika jamii huwezi ukasema ni labda wewe unafani japo yani labda unafani alafu wewe ni dokta, umeona, ukasema hii nafanya kama vile tu yani si nafani kuonyesha fani yangu, yani kufurahisha watu, lakini kwangu mimi hapa hiyo no.
Mara nyingi wasanii wanakuwa wanadharaulika, wanakuwa wanadharaulika kutokana, unaweza kukuta msanii kashatoa nyimbo 10, 20, lakini bado maisha yake ni magumu. Wewe umejipanga vipi katika kukabiliana na hilo, na isiwe tu kuwa ni maneno, kwa sababu wengi wanasema wameingia kama biashara, lakini still bado wanakuja kubaki katika lindi la umaskini na lindi la kuwa ni kama ile wanaifanya tu for fun.
Watu kama hao waga, yani mtu unatakiwa mtu usikate tamaa katika jambo. Ukijipanga na jambo kweli ile kihaki, unatakiwa usikate tamaa. Kwa mimi hapa mimi labda naweza nikafanya tuseme mwaka wa kwanza mafanikio bado, mwaka wa pili nitasubiria Takriban miaka labda 12, alafu tukapo huku, ndio maana nikasema labda naiweka katika sehemu yangu ya maisha, huku naendelea na kazi zangu nyingine.
Ukiachana na uimbaji, kuna kazi nyingine ambazo unazifanya?
Hapana, bado sijafanya kazi kwa sababu nimemaliza juzi tu shule, kwa hiyo nitakuwa niende tena chuo. Kwa hiyo hapa nimekuja, then nikisharudi ndio naanza hizo habari za kwenda chuo.
Unahisi utaweza kuchanganya chuo pamoja na uimbaji?
Yeah, kwa sababu ili jambo hili sio kwamba linachukua muda mrefu sana, hapana.
Kivipi?
Chuo kama chuo, unaweza kwenda chuo, kuna likizo zile. Sasa natumia zile likizo zile kwa ajili ya kufanya jambo, na kama vile kule chuo kuna zile labda siku za Jumamosi na Jumapili, siku zile za kufanya labda tuseme yani za kupumzika, za mapumziko. Kwa hiyo mimi kama mimi nitazitumia siku kama zile za mapumziko kwa ajili ya kujitungia mwenyewe kasida na nini, ili natengeneza album kabisa. Najua likizo ya kwanza tu nikishatoa nyumbani Sky Studio naenda rekodi.
Unatunga mwenyewe au unatungiwa?
Mimi hapa natunga. Management yetu sisi hapa Tamtam Record inamruhusu mtu kusoma chuo, yani namaanisha haimtaki mtu ambaye yuko primary wala secondary, ndio inakuwa mtu anabana, yani anakuwa muda hana, lakini inatambua kwamba fulani na fulani na fulani wao wapo kwenye management, lakini wana kitu kadha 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 katika maisha yao.
Tamtam Records ina wasanii wengi sana ambao wanakuwa managed na Tamtam Records. Wewe umepata fursa ya kuwa katika miongoni mwa watu ambao wanakuwa managed na Tamtam Records. Nini ambacho utakifanya kuweza kuhakikisha kuwa still bado unakuwa managed, lakini nafasi yako unai maintain?
Kwanza nitakuwa mvumilivu na yote ili nisije nikachomoka katika ile nafasi. Pili, nitakuwa nitajiheshimu, maana kama una jambo lako bila kujiheshimu huwezi kufanikiwa. Nitajiheshimu na nitakuwa yani mtu ambaye mwenye kumsikiliza yule kiongozi ili kisije kikatokea jambo lolote. Sio kile ambacho wanataka tu wao, ila baadhi ya vitu ambavyo mimi hapa nitaviongeza. Nimewaandalia kitu ambacho kitawafanya wao wasikate tamaa na mimi hapa.
Competition ni kubwa au ushindani ni mkubwa katika soko la kaswida. Kuna watu ambao umewakuta, kuna watu ambao wana miaka mingi sana. Umejipanga vipi kuweza kuingia katika soko hili la ushindani wa kaswida?
Yeah, nimejipanga vizuri tu kwa kutokana na kwamba yani naangalia vile vitu ambavyo si vile wanavyofanya wale watu wa pale pale. Yani naangalia, yani naiga vitu vigeni kutoka sehemu nyingine zaidi ili nisije fanana nao wale. Maanake mkiwa katika sehemu moja, mkiwa nyote mnafanya mambo hayo hayo, yani mnaonekana nyote haya, nyote ndio hao hao. Hata mimi hapa mimi ndio nimejipanga hivi, ni kutokuwa ni sawa sawa nao yani vile.
Tushazoea kaswida nyingi siku hizi ni harusi, harusi, harusi. Wewe mtindo wako wa uimbaji upoje?
Mtindo wangu mimi wa uimbaji ni zile kasida ambazo yani zinazungumzia labda sifa ya Mtume, labda kuhusu umaskini, kuhusu yatima, manyanyaso ya mayatima, ndio kasida zangu mimi.
Nani ambaye anakuinspire mpaka yani ulimuona nani anaimba mpaka ukatamani na wewe kuingia katika uimbaji?
Nilimuona anaimba mpaka akanifanya mie nikaingia katika uimbaji ni msichana mmoja kutoka Unguja anaitwa Dida.
Tanga, nakumbuka wakati tunakufanyia interview ulisema Ummu Nairat pia anakuinspire sana.
Ndiyo.
Vipi kuhusiana na yeye? Kwa sababu hata katika uimbaji wako pia tuliona kama unapita njia zake.
Ile pale aliniinspire sana kwa sababu yani napenda sana njia zake. Yani zile njia zake nazipenda.
Katika kaswida zako ambazo umefanya collab,
Nimefanya collab.
umefanya collab na nani?
Yeah. Na Hadija binti Sepetu.
Na nani ambaye unatamani kufanya naye lakini bado hujapata fursa?
Nayetaka kwa hapa, nayetaka kufanya collab naye ni Mohamed Muhia na jamaa mmoja anaitwa Alfanan. Hao kwanza ndio nataka kwa upande wa wanaume.
Kwa upande wa wanaume. Kwa upande wa wanawake Hadija Sepetu ametosha.
Kwa upande sio yeye tu, kuna mwingine anaitwa Johaina na mwingine anaitwa Rahma Hussein.
Okay, mwisho kabisa, mashabiki sasa wanataka kukupokea, lakini pia Wewe ni sura mpya katika tasnia ya kaswida ambayo ina wasanii wengi.
Ndio.
Kila kukicha wasanii wanachipuka, wanakuwepo wengi, wengine wanakuja na kufa, yani wengine wanakuja alafu hawasikiki tena, maana yake anatoa kaswida mbili, moja, tatu, lakini baadaye wanapotea. Unawahakikishia vipi mashabiki wako kusustain, lakini kuwapatia kitu kilichokuwa kizuri ili uendelee kubaki katika game hii au uendelee kubaki katika tasnia ya kaswida?
Yaani mashabiki zangu mimi hapa ambao ndo wao sasa wamejiandaa kwa ajili yangu mimi hapa kunisikiliza kile kitu ambacho ninataka kukitoa. Ni yani nawahakikishia kwamba siwezi kukata tamaa katika hili jambo na nitaendelea, nitaendelea, nitaendelea kwa sababu nimeliweka katika maisha yangu kwamba ni jambo ambalo lipo katika nafasi yangu ya maisha.